Maktaba ya Taifa ya Sokoine ya Kilimo ni kitengo kimojawapo ndani ya vitengo mbalimbali vilivyoko ndani ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ambacho kiko Morogoro. Maktaba hii ina kazi mbili kutokana na sheria ya Bunge ya mwaka namba 21 ya mwaka 91 ambayo iliipa hadhi ya kuifanya iwe ni maktaba ya taifa. Kwa hiyo tuna majukumu mawili. Jukumu letu la kwanza ni kuhudumia jamii ya chuo, ambapo watafiti, walimu, wanafunzi wanapata huduma zao kupitia katika maktaba yetu. Lakini pia tuna jukumu la pili ambalo ni la kuhudumia jamii kwa wale wote ambao wanahitaji taarifa mbalimbali za kilimo na fani zake nyingine. Kwa hiyo tunahudumia jamii ya chuo, lakini pia tunahudumia jamii kwa ujumla. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anahitaji taarifa mbalimbali za kilimo anaweza akaja ndani ya maktaba yetu na tukaweza kumhudumia. Maktaba pia inafundisha. Kwa sasa hivi maktaba tunatoa kozi za diploma, tunatoa kozi za degree na tunatoa kozi za degree za juu kuhusiana na mambo ya utunzaji nyaraka pamoja na mambo ya maktaba. Kwenye maonesho haya tunashiriki ili kuamsha ari ya wakulima na watu wengine ambao wanahitaji taarifa mbalimbali za kilimo. Huwezi kulima, huwezi kufuga, huwezi kufanya shughuli za uvuvi kama hauna taarifa kamili. Na kupitia kwenye maktaba hii unaweza ukapata taarifa mbalimbali ambazo zitakusaidia kuanzia kwenye kulima, kutayarisha mashamba, hata kutengeneza bidhaa ambazo unazipata kutokana na shughuli mbalimbali ambazo mkulima ama mfugaji ama mvuvi anazifanya. So sisi katika kuhudumia, nitazungumzia zaidi kuhusiana na jamii, kwa sababu jamii ndio ambayo iko mbali na sisi. Hawa wanafunzi, wafanyakazi, walimu tunao hapa kila siku na tunawahudumia kila siku. Nitazungumzia zaidi kuhusiana na jamii. Katika kuona umuhimu wa kuhudumia jamii na umuhimu wa wananchi kupata taarifa mbalimbali, maktaba imeanzisha ghala la machapisho ya kilimo kwa ajili ya kusaidia wananchi hao. Ghala hili tunaweka taarifa ambazo ziko tayari kwa ajili ya matumizi, kwa maana kwamba sio zile ambazo zina lugha ngumu, lugha ya kitaalamu mpaka uhitaji utaalamu fulani kuweza kuelewa zile maneno ambayo yametumika muda. Sisi tunaweka taarifa za kawaida kabisa ambayo tunaita Mkulima Collection, ama kwa Kiswahili tunaita ghala la machapisho kwa ajili ya mkulima. Ghala hili linaweza kama uko Morogoro, uko karibu na SUA, unaweza ukaja SUA tukakuonesha ni vitu gani ambavyo vipo kwenye ndani, kwa sababu tuna machapisho ya kawaida, vitabu vidogo vidogo ambavyo vimeandikwa kwa lugha nyepesi ambazo mtu anaweza akatumia kufanya shughuli zake za kilimo, ufugaji na uvuvi. Lakini pia kwa wale ambao wako mbali, tunajitahidi kuenda na teknolojia jinsi ilivyo, kwa maana kwamba huhitaji kuja Morogoro. Kwa kupitia kwenye mtandao wa SUA ambao una adresi hiyo ya www.sua.ac.tz, ukifungua huo ukurasa utakuta sehemu imeandikwa library, kwa maana ni maktaba. Ukibonyeza hapo itakupeleka kwenye ukurasa wa maktaba. Kwenye ukurasa wa maktaba utakuta sehemu imeandikwa Mkulima Collection. Ukibonyeza kwenye Mkulima Collection itakupeleka kwenye ukurasa wa mkulima. Kwenye ukurasa huo kuna sehemu imeandikwa tafuta. Utaandika kama ni kuku, ukiandika kuku, ukibonyeza tafuta itakuletea machapisho mbalimbali ambayo yanazungumzia kuku. Kama ni samaki, utaandika samaki. Kile ambacho unacho ndani ya mawazo yako ama mahitaji yako ndicho ambacho unaandika, na unaweza ukasearch, yani ukatafuta ukapata hizo taarifa zake. So tunawasisitiza wananchi tu, ili uwe na uhakika. Huwezi kufanya tu shughuli bila kuwa na uhakika. Taarifa ni muhimu, na sisi kama maktaba tuna hilo jukumu la kuhakikisha kwamba wananchi wanapata hizo taarifa, na ndio kazi kubwa ambayo sasa hivi unaweza pia ukaenda kwenye hiyo ya kwenye mtandao ukakuta labda taarifa ziko chache.
Bado tunaendelea, taarifa nyingi ambazo zipo haziko kwenye lugha nyepesi. Kwa hiyo tunajitolea ama kuna kitu tunaita kuzitafuta, tuna mine kutoka sehemu tofauti tofauti na kuscan, kuzibadilisha kutoka kwenye hali ya kawaida ya makaratasi na kuziingiza kwenye hali ambayo kidijitali na kuziweka kwenye huo mtandao. Kwa hiyo ni kazi ambayo inakwenda taratibu, lakini tuna malengo kwamba kila ambaye atakuwa anahitaji taarifa mbalimbali zinazohusiana na mambo ya kilimo akiingia hapo aweze kuzipata. Tunaamini teknolojia inakuwa na tunaamini sasa hivi matumizi ya simu za mkononi ni makubwa sana. Sina taarifa za kitafiti, lakini kiujumla naweza kusema kwamba hakuna familia ambayo hakuna ndugu ama jamaa ambaye hana, tuna ile tunaita simu smartphone. Umeona? Sasa kama kweli ndani ya jamii kuna huyo mtu ambaye ana hiyo simu na jamii hiyo inaelewa kwamba kuna maktaba, kwa hiyo wanaweza wakatumia simu ile kuweza kupata machapisho ama kupata taarifa kuhusiana na kile ambacho wanakihitaji kupitia Mkulima Library, kupitia kwenye hiyo simu ya mhusika. Mipango yetu siwezi kuisema wazi, lakini tuna malengo makubwa. Na sasa hivi tunaweka vijitabu, lakini tuna mipango ikiwezekana hapo baadaye pesa zikipatikana ama kila kitu kikikaa sawa, tuende hata kwa sauti, mtu aweze kutumia iwe kama redio, kitu kama hivyo, kwamba mtu anaweza akapata, anajua kwamba nikibonyeza kitu fulani nitaweza kupata hizo taarifa. Hizo teknolojia zipo, lakini zinahitaji uwekezaji, zinahitaji mipango. Tunakwenda taratibu. Tulikuwa hatupatikani kabisa, sasa hivi tumeanza kupatikana. At least mtu anaweza akaenda kwenye mtandao akapata. Kulikuwa na taarifa chache, sasa hivi collection inazidi kuboreka kila usiku, yani kila baada ya siku tunaongeza taarifa. Kwa hiyo kitu chochote kinaanza taratibu na baada ya muda kitaweza kufikia watu wengi. Lakini pia tunaamini kwamba kupitia maktaba nyingine, kwa mfano kama maktaba za taifa, kwa sehemu kama maktaba za taifa, kwa sababu wao wako sehemu nyingi sana ndani ya nchi, tuna mipango ya kushirikiana nao hata kuwataarifu kwamba nyinyi kama mnatoa huduma za taarifa mnaweza pia kutumia Mkulima Library kufikia watu ambao mnawahudumia kwenye sehemu ambayo mpo. Na mnawafikiaje? Tutawaelekeza. Kwa maktaba hizo ni rahisi kwao kuwa na kompyuta pale, wakaiweka, wananchi wa maeneo yale ama wanavijiji wa maeneo yale wakaendelea kutumia na kupata hizo taarifa.